Yanaleta amani, maombi yanaleta amani, maombi yanaleta furaha, maombi yanaleta furaha. Maombi ndiyo njia ya mbinguni na kuna njia ile ya mkato. Watu wengi wamedharau hii maombi, waona kuwa ni jambo la kawaida. Ukiomba wanasema wapiga kelele, wengine wao wanasema we wazimu. Ukihubiri wanasema watafuta pesa. Hii kazi inahitaji uvumilivu. Tumepewa hii huduma na Bwana Yesu ya kuhubiri na kutangaza neno lake, na tena tumepewa mamlaka ya kuharibu na kubomoa mitego ya owe shetani. Maombi yanaleta amani, maombi yanaleta amani, maombi yanaleta furaha, maombi yanaleta furaha, maombi yanaleta amani, maombi yanaleta amani.
Maombi yanaleta amani, au sio? Tuko na SAM ANDASH hapa, amekuja kunitembelea leo. Leo tuko na mgeni hapa, tafadhali tumkaribishe kwa amani, kwa makofi, kwa nini. Wacha mwenyewe atuambie majina yake, atuambie ametoka wapi, amezaliwa wapi, ama atuambie kuhusu ngoma yake pia. Maombi ni ngoma ya ngapi? Ni ya kwanza, ya pili, ana mpango gani next, au sio? SAM ANDASH, karibu sana.
Asante, asante.
Yes.
Kwa majina kamili najulikana kama Samson Andande.
Yes.
Jina ya usanii ikiwa ni SAM ANDASH ama jina ya stage SAM ANDASH.
Yeah.
Mimi ni mwanamuziki ama nacheza nyimbo za Injili ama uniite gospel minister nikiwa Nairobi, natoka mtaa Kawangware. Na nyumbani mimi natoka upande wa Lugari, mahali panaitwa Kakamega County, Baharini, Baharini area.
Nyumbani penyewe kabisa.
Na wakati nilipoanza muziki, hii ni ngoma yangu ya pili na haijakuwa rahisi vile.
Au maybe nikuulize mwanzo, muziki umeanza lini?
Yes.
Umeanza kitambo, juzi, ama ulianza lini muziki wewe?
Muziki ilikuwa niingie kwa industry ya muziki 20 208, lakini nilikuwa bado ningali shuleni, na kulingana na kifedha na kulingana na wazazi wangu pia hawangeweza.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Na ile muziki ilikuwa nicheza ilikuwa ile muziki ya seke, zile za zile za nyumbani, ya zile za wazee, vijana vijana wa nyumbani pia.
Yeah, secular za kurukaruka nini, club hivyo. Yeah, hizo. Yeah.
Sasa ikawa mimi ningali kijana mdogo na wale ambao wanacheza ni wale wa umri kubwa.
Yeah. Yeah.
Ingawaje tulitembea tembea na hawa jamaa wanajiita Sila wa Sila.
Yes, na tambua kiasi.
Nilikuwa nacheza zile ngoma na hata kuna wakati tulifanya nao wakawa wanitoa shuleni kwa sababu nilikuwa naelewa kucheza zile skuti zao, lakini ikawa ni vigumu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata saizi as we are talking now ninazo zile huko nyumbani, lakini kwa sababu ya umri na kimapato pia ikawa singeweza kufika ama kutembea nao kwa sababu ya shule, na tena ujue watu wanatumikia vitu zao, pombe, bangi, ya na mimi singeweza.
Yes. Yeah. Yeah. Banki nini? Sasa uchangamuke, yeah.
Sasa ikabidi nifanye nini?
Uachane.
Niachane nazo, nikakuja Nairobi Hustle.
Yeah.
Kuja Nairobi Hustle, ning'ang'ana ng'ang'ana, lakini Mungu ni mzuri, bado hakunitolea kile kipaji kiliweza kuendelea ndani yangu ama aliweza kuendelesha.
Yes. One two pale. Yeah. Yeah. So unamaanisha hiki ni kipaji ambacho umezaliwa nacho kutoka utotoni, si ndio? Ama iko kwa damu ama tuseme aje?
Je, katika jamii yetu tulikuwa na mwimbaji mmoja alikufa, lakini hakujulikana sana.
Yeah. Yeah. Pole kwa hiyo. Mhm.
Alikuwa na ngoma kama 14 lakini hakuziweka kwa YouTube.
Okay, sorry, sorry. Yeah.
So hizo ngoma pia nilifanya kuzijua 208. Ile 208 ndio wakati nilikuwa najiunga na hawa jamaa wanajiita Sila wa Sila.
Silo silo.
Na wakati mmoja kwa matanga, ni kitu unafanya tu kucheza cheza kidogo, hiyo skuti zao unapata inaingia ndani ya damu na unaendaenda nayo.
Yeah. Yeah. So ni kama umezaliwa nayo.
Yeah.
Ni kama kipaji unacho umezaliwa nacho.
Kama kipaji unacho na lazima uendeleshe.
Yeah. Na hivi sasa naona ngoma yako ama wimbo wako ni wa Injili. Tuseme nini ilikufanya ukatoka kwa ile usanii wa kidunia ukakuja hadi ukaanza kuimba ngoma za Mwenyezi Mungu, wimbo za Mwenyezi Mungu, yaani Injili. Yeah.
Je, si rahisi vile,
Yeah.
inategemea na mwenendo ule ambao umelelewa nao ndani.
Yeah.
Na katika familia yetu, wacha niseme kwamba baba alikuwa mlevi, mama naye hajakuwa mlevi ama maanko si walevi.
Yeah. Yes.
Lakini mimi namshukuru Mungu aliweza kunipatia ile mwenendo ambayo imetoka kwa kina uncle.
Aha.
Na mimi sijakuwa mlevi na nikafata ile mienendo ya mama.
Nashukuru sana. Yes.
Na mama alikuwa mtu mwalimu wa shule nini inaitwaje, nursery school.
Yes.
Sasa singeweza kumwangusha. Na tena mama alikuwa ni madam.
Yeah. Yeah.
Sasa nikaona si vizuri niangushe madam, sababu unajua watoto wa walimu na watoto wa pastor ndio wanafanya nini?
Yeah.
Wanaharibika sana. Yeah.
Wanaharibika sana sana sana.
Sasa
Pastor ndiye anaombea ukoo watu waokoke, huku kijana anafanya maneno yake.
yes.
Kumaanisha sasa ulifuata ule mwito wa Mwenyezi Mungu kuwa yaani kuja umtumikie sasa.
Yes, na kulingana na mambo ambayo nimeona dunia hii ama ulimwengu huu ikitendeka, ni kwa sababu amenitoa mbali.
Yeah. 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 Yeah.
Si rahisi kufika mahali ambapo nilipo.
Sio rahisi kabisa, sio rahisi.
Changamoto nyingi zimeweza kunifata.
Yeah.
Wakati mmoja nikashikwa, wakati ingine karibu ninyongewe kwa barabara.
Yeah.
Siku moja nikalala kwa barabara mahali penye unaenda na 6 hours, lakini nilitumikia kama 12 hours.
Sorry. Wow.
Wakati ninakuja kwa nyumba, kufika kwa nyumba, before nifike kwa nyumba saa 11 nikakutana na wakora kwa barabara.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa vitu zenye nilikuwa nazo nilimanage kubebana nazo nikaenda kutupa mahali.
Yeah.
Na walijaribu sana kwa sababu niliwapata wakiiba mahali usiku kama saa 11 hivi, wakaniambia pita.
Yeah.
Wakati nilipita hivi kumbe wananifuata nyuma.
Hey.
Na ilikuwa ni saa 11 asubuhi.
Uh-huh.
Sasa nikashangaa kunaenda aje. Nilipoenda mpaka kwa ploti nyingine nikajaribu kufungua na ndani wamefunga. Kufunga, kufungua wamefunga. Nikashindwa nitafanya namna gani. Ikabidi tu nibebe, nilikuwa na bag pamoja na mzigo zingine juu.
Yeah.
Jua Waluhya tukienda nyumbani tunabebana vitu nyingi.
Yeah. Lazima ubebe, lazima ubebe kama hata kuna kuku unaweka ndani.
Wamenipatia. Hey.
Nini ugali unaweka pale ndani. Uh-huh.
Sasa nikamanage kubebana zile vitu pamoja na bag, kwa nimebeba kwa mgongo, na kuna gunia nyingine ya mzigo mahindi na nini na nini.
Yeah. Yeah. Yes.
Nikaibeba, nikaenda nikarusha kwa geti nyingine pale.
Yeah.
Rusha hapo nikapiga nduru, majirani wakatoka.
Yeah.
Ndio wale jamaa walikuwa wazee kama watano hivi.
Yeah.
Ndio wakaweza kwenda.
Sasa tuseme uliponea kidogo sana.
Kidogo sana.
Hiyo ni Mwenyezi Mungu alikuwa na Mwenyezi.
Ni Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana.
Sasa nikafanya, wakati nilimalizana nao nikaenda kwa barabara.
Yeah. Yeah.
Sasa nilikuwa nitumikia ile njia ya mkato pole pole, yuko na ndani ndio nikafike.
Yeah.
Sasa nikaenda juu, bado pia wakawa wameniongojea kule juu.
Yeah.
Wakazunguka.
Mm.
Nikaona hapana, hii sitaweza, na nilikuwa na 50 bob.
Mm.
Sababu sio mbali, nikamwambia mtu wa boda, hebu niweke pale mbele.
Mm.
Akaniweka mpaka kwa boma asubuhi saa 11.
Yeah. Hivyo sasa ulikuwa unarudi nyumbani,
Narudi nyumbani kutoka ushago, narudi Nairobi.
umetoka ushago, so unakuja Nairobi.
Naingia Nairobi. Yeah.
Okay, so ndo uka nini
Nililala kwa stage hapa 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 Kangemi.
Kangemi.
Yeah. Kutoka hapa saa 11.
Okay. Kangemi ni mahali ambapo unasema unaishi pia ama umesema unaishi Kawangware.
Naishi Kawangware. Naishi Kawangware.
Sasa nimekupata sasa.
Yeah, Kangemi ni stage ya kutoka Western.
Hapo ni Sasa pale tuseme Mwenyezi Mungu alikuwa naye.
Mwenyezi Mungu ameliweza kunizingira na damu yake.
Yeah.
Na wakati nilitoka hapo hivyo nikakaa kwa nyumba siku moja hivi, kesho yake nikaenda kazi.
Mm. Yeah.
Ya tena miandamo bado, ama tuseme misukumo, sikuelewa ni nini.
Mm. Yeah. Sasa tuseme hii ni kama Mwenyezi Mungu alikuwa anakuambia kitu fulani.
Kama jaribio nini ama alikuwa ananionyesha.
Ni kitu fulani ama kuna ujumbe fulani Mwenyezi Mungu alikuwa anajaribu kupea kwamba toka kwa njia zile mbaya, ndio hii sasa Mwenyezi Mungu anakuita njoo njoo, si ndio?
Yeah. Ndio hiyo.
Ndio hiyo sasa.
Sasa kwenda kwa kazi kumaliza siku moja na nikashikwa.
Mm. Yeah.
Kwa sababu kuna vitu fulani niliweza kuibiwa, client akasema vitu imeibiwa na ni sisi tuliiba zile vitu.
Na hayo ni majaribio eh?
Tukaweza kufanya nini, kwenda mpaka jela kwa police station, tukatoka police station tukaenda kotini, kutoka kotini tukapelekwa mpaka industrial area na mwenzangu, kuna kijana mwingine tuko naye.
Yeah. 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 Yes.
Na tuliweza kukaa kwa muda wiki moja. Lakini Mwenyezi Mungu ni mzuri, aliweza kusaidia watu wangu wakatafuta tafuta pesa wakapata, tukalipa.
Yes. Yeah.
Tulipolipa hadi saizi kesi tunaendelea na kesi, lakini najua tutashinda.
Mtashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Anasema ya, kwa kila jambo mweke Mwenyezi Mungu mbele. Manake Mwenyezi Mungu ndio mweza wa yote, ndio mshindi wa nini wa nini.
Ndio hiyo.
Sasa hivi Sam, ninapokuuliza nikuulize changamoto gani ambazo unazopitia katika uimbaji wako au ministry ya muziki nini na nini pale, umeona?
Yes.
Changamoto, unajua kuna changamoto nyingi najua. Ama wewe kwenda kwa studio kuimba ni rahisi, kushoot video ni rahisi, kufanya kila kitu, wewe unaamka tu unaenda unashoot.
Kuna changamoto zozote unapitia ama?
Changamoto ni nyingi sana.
Yeah.
Nyingi sana. First of all, yafaa ujue kwamba studio si rahisi.
Yeah.
Kuna wale makoni men, naita makoni men.
Kono, yeah, kono, yeah.
Wakati unaenda studio au ukitafuta studio, unaweza tafuta mtu unaweza pata studio mtu anakuambia twende studio mahali fulani.
Yeah. Yeah.
Kama kuna wimbo yangu moja ya kwanza ile Nisaidie Bwana.
Mm. Yeah, Nisaidie Bwana.
Yeah.
Yeah, nimeisikia kidogo ni. Hiyo tutaweka ya.
Ile wimbo ilikuwa na changamoto kubwa sana. Yenyewe hii ndio ilikuwa mwanzilishi wa muziki wangu.
Yeah, wimbo wako ya kwanza.
Yes.
Mm. Hivi ngoja kwanza, umesema wimbo wako wa kwanza.
Ile wimbo
Hivi sasa tuseme una wimbo ngapi, wimbo ngapi hivi?
yes. Saizi nina nyimbo mbili na hivi karibuni kuna kitu kinakuja pia.
Yeah. Yeah. Okay, tutegee tegee, si ndio? Please subscribe kwa channel.
Mtegee, mtegee.
Sasa unaitwa nani channel?
SAM ANDASH.
SAM ANDASH kwa YouTube channel anaitwa SAM ANDASH. Tegea ile ngoma mpya inayokuja. Sawa? SAM ANDASH.
Andash.
SAM ANDASH pale kwa channel yake. Haya, tuendelee basi. Mm. Umesema umefikia kuna ngoma nyingine inakuja.
Kuna ngoma ingine inakuja hivi karibuni.
Yeah. Yeah.
By the end of this month ama next month ikianza itakuwa imetoka.
Yeah. Yeah. So tutegee pale kwa SAM ANDASH YouTube, tafadhali subscribe kwa channel yake inaitwa SAM ANDASH kwa YouTube channel yake. Tunashukuru sana, sawa? Subscribe kwa channel yake SAM ANDASH. Asante sana. Tunapoendelea tuendelee sasa.
Sasa wakati nilienda kutoa ile ngoma Nisaidie Bwana, ikawa tulirekodi mzuri, tulisikizana na producer
Yeah. Yeah. Yeah.
pesa fulani. Wakati tulienda kurekodi akanipatia beat nikacheza nayo, nikamalizana, nikaenda nikarekodi.
Yeah. Yeah.
After kurekodi kwenda kuchukua ngoma ikawa ni kitu kingine tena.
Yeah.
Nikashangaa kunaenda aje, wanataka pesa zingine.
Yeah.
Na ukiangalia mbele na nyuma hauna.
Hakuna.
Mahitaji ni mengi, pesa zimeenda kitambo.
Yeah.
Ilibidi ile mwenye ile ngoma ikakaa huko mwezi mmoja.
So tuseme changamoto ni pesa.
Ni pesa. Yeah.
Changamoto ni pesa zile za kwenda kwa studio, si ndio?
Kwenda kwa studio.
Ehe, so ukafanya aje sasa?
Sasa
Yeah.
nilijaribu kuambia waweze kunisaidia, ni kwa sababu mimi nimeanza.
Yeah. Yeah. Ndio maana sasa ndio mwanzo wa muziki sasa.
Ndio nimeanza, ndio nimeingia kwa industry ya muziki.
Yes.
Wakaniambia ni wengi walikuja kusimama hapo penye uko wakilia, wakilia, wakilia kama wewe.
Mm.
Wanaenda wakienda.
Yeah.
Nikamwambia mimi ni mtu nimezaliwa katika nitaje tuseme ya maisha tofauti tofauti,
Hii hali ya chini ya maisha ambayo kung'ang'ana, yani unang'ang'ana ndio upate kitu fulani. So unaenda pale, haya, unajinyima sana.
najinyima. Yeah, nikamwambia na mimi nami nimezaliwa na mtu tofauti na mawazo tofauti.
Yeah.
Yale ambayo anafanya si yale ambayo mtu mwingine anafanya.
Yeah.
So siwezi nikakudanganya, mimi nimezaliwa katika damu ya Kristo.
Yeah.
Wakajaribu, wakajaribu, nikamwambia ni sawa. Hata walikuwa wameniwekea ngoma, ikabidi wakatoa kwa ile flash, wakatoa hadi kwa simu yangu, kila kitu ikabaki tu hivyo.
Mm. Kila kitu. Yeah. Lakini changamoto uliopitia.
Sasa ile kitu nilikuwa nayo ni ile picha peke yake.
Yaani wimbo iko tayari,
Lakini hakuna vile unaenda nayo.
hakuna vile unaenda nayo.
Yeah.
Sababu ya pesa ama yeah.
Ya pesa wameongeza na pesa fulani. Sasa ikashinda atafanya aje. Sikukasirika vile.
Yes.
Nilienda nikatafuta pesa kama wiki mbili hivi, nikawaletea zile pesa ambazo walikuwa wanataka.
Yeah. Yes.
Kwa sababu sikutaka kukasirika, wangeharibu ngoma yangu ama muziki yangu.
Yeah.
Na nikatoka, nilipotoka nikaenda nikakaa wiki mbili, nikawapigia simu nikamwambia nitakuja siku fulani, nikachukua ngoma.
Mm.
Yenyewe ngoma ilikuwa mzuri.
Inasema inaitwa Nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana. Yes.
Ni ngoma ambayo inafanya kazi mzuri sana pale nje, Nisaidie Bwana. Ukienda kwa channel yake already ushaiweka kwa channel, najua.
Iko kwa channel, iko na 3 months.
Inaitwa 3 months.
Yes.
Nisaidie. Tafadhali nisaidie, nisaidie, umsaidie ila pia kusubscribe kwa channel yake, watch, ushare, comment, ulike na watch, yani watch ile time utafeel, sababu ngoma yenyewe ina mafunzo, iko na maono pale ndani ya.
Nisaidie Bwana. Maono fulani.
Nisaidie Bwana. Bwana atakusaidia siku moja kupitia kwa wimbo Msaidie. Sababu saidia msanii mwenzako pale, eh? Saidia msanii pale pia inuke afike pale ambapo anataka. Bila sisi, bila nyinyi mafans yani, sisi bana, sisi sio hatuwezi fika mahali ambapo tunataka. So tusaidieni pale, subscribe kwa channel yake inaitwa SAM ANDASH. Watch ile ngoma inasema Nisaidie Bwana. Kuna sikiza code, sio?
Yeah, kuna Sikiza Code.
Umeshika kwa kichwa?
Sikiza Code niliweza kufanya, niliweza kwenda kuibadilisha, lakini kuna ingine bado iko sawa, zinafuatana na hii ya maombi.
Yeah. Yeah. Nisaidie ya maombi.
Yes.
So unaweza pata hii sikiza code ya maybe to nie sababu yeah.
Sikiza Code iko. Sikiza Code niko nayo. Iwezi enda Sikiza kodi ni 63 63 86 650.
So ukitaka kupata ngoma hii kwa kama Skiza code, nisaidie bana. Kama Skiza tune yako, unaenda kwa Skiza, wanafanya hivi, unaenda Skiza, unaandika the word Skiza, unatuma, alafu unaandika 8 ni hiyo namba, hebu soma namba.
Unaandika Skiza alafu unaweka 63 86 65 0, unatuma kwa 811.
63 86 65 0. Unasikia, unatuma kwa 811.
11.
Maybe, rudia sasa, maybe mtu ni yani maybe kuna mwenye hajapata pale, nisaidie bana.
Unaenda kwa message, ukishaenda kwa message uandike "Nisaidie Bwana" ama uweke hii code 63 86 65 0, alafu send kwa 811.
Yes. Yeah. Yes. 86 65 0 11. Utakuwa umesupport msanii, utakuwa umesupport SAM ANDASH mbaya sana.
Yeah,
Tutashukuru sana, asante sana kwa kusupport SAM ANDASH. Na utamuona next level, na utamuona kesho, yani kwa yani akihutubia watu kwa ministry yake ikigrow, yani kwa sababu ya usaidizi wako.
hiyo ni wimbo Nisaidie Bwana.
Usaidizi, please please usisahau kuweka Skiza code kwa simu yako. Hata mimi nataka nikupigie simu nisikie "Nisaidie Bwana, ninatamani kufika." Umesikia hiyo ngoma yake?
Yeah.
Alafu kuna ngoma inaitwa Maombi, imeitwa juzi, eh?
Yeah, hii ngoma Maombi imetoka juzi, iko na siku kama tuseme wiki moja.
Yeah. Yeah. Ina wiki moja hivi.
Yes, ina wiki moja hivi.
Yeah. So naposema maombi unazungumzia nini sana ama nini ilikufanya hadi ukatoa wimbo Maombi? Ujue unasema msanii ni kioo cha jamii, si ndio?
Yeah. Yes.
Maybe kuna kitu umeona ama kuna kitu ulipitia ama unajaribu kufunza nini au nini?
Hiyo Maombi.
Yeah.
Okay, maombi.
Yeah.
Maombi tuseme ni kama chakula chetu.
Yeah.
Yeah. Pasipo maombi sisi hatuko.
Yeah. Uh-huh.
Na ni kama neno.
Yeah.
Pasipo Biblia ama pasipo neno hakuna neno, hakuna ulimwengu.
Yeah. Uh-huh.
So sisi
Hiyo kweli kabisa.
wote ni watoto wa Mungu.
Yes.
Na Mungu aliweka neno kwa sababu yetu.
Yes. Ndio hivyo sasa.
Na Mungu alipotoka dunia hii alikufa kwa sababu yetu. Na yeye alikuja akatuachia neno.
Yes.
Na hili neno tuweze kufanya nini? Kumkumbuka.
Yes.
Sasa ndio maana kuna wale watu ambao wakati unahubiri, wakati unafanya chochote kumuhusu Mungu, wanaona kwamba
Yes. Yes. Yes.
unatafuta pesa ama wanakudharau kupitia kwa neno. Wanaona unapiga kelele. Ukiomba mahali kama hapa, wanaona unapiga kelele ama wanakudharau.
Unapiga kelele.
Na ukienda kufanya mkutano mahali, mkutano wa injili kama crusade, wanasema crusade, unapata watu wanasema huyu anatafuta pesa, huyu anatafuta pesa,
Yeah. Huyu anatafuta siku hizi, yani ujaribu kuomba kufanya nini usikie huyu anatafuta pesa.
wanasema ni biashara. Yeah.
Hapana.
Sasa
Sio wote wanaotafuta pesa kwa maombi.
yeah. Mimi niliweza kutunga hii wimbo kulingana na yale maneno ambayo Mungu ameweza kunitendea.
Yeah.
Na hakika bila maombi singeweza kusimama.
Ndio hivyo sasa.
Mahali ambapo nimefika ni kwa sababu ya maombi, yale ambayo maombi ndio kila kitu, ama tuseme maombi ndio funguo ya maisha yako.
Nasema maombi ni kila kitu yani. Yeah, maombi ndio kila kitu. Yeah.
Kwa sababu hata kama si maombi singekuwa msanii ama singekuwa mwimbaji.
Yeah. Ama ungefika mahali ulipo sasa hivi kama sio maombi.
Yeah, ndio hiyo, kama sio maombi. Saa zingine unasema unajua hata ukisema tu si lazima upige kelele, unaweza kuwa tu Mungu nisaidie. Sema tu Mungu, yeah, Mungu nisaidie.
Ukitembea, yeah, kuna siku nilikuwa na mwalimu mmoja kule niliposoma yani high school, akaniambia aje maombi sio lazima upige kelele ufanye nini. Umeona? Maombi ni ile unaweza kuwa unatembea uko njiani, lakini uko kwenye maombi.
Yes.
Uko kitandani unalala, uko kwenye maombi. Una travel but kimoyomoyo unafanya nini? Unajiombea. So maombi unaweza ombea mahali popote pale ipo. Mwenyezi Mungu yuko pale pale.
Kila mahali.
Kila mahali unapokwenda Mwenyezi Mungu yuko pale.
Sababu hata mchawi, hata mwizi lazima anatanguliza Mungu mbele.
Lazima.
Yes. Na si rahisi vile
Yeah.
Pate mtu anatoka na kitu kama hichi maombi, unapata imeshika sana. Hii ni kama kueneza injili.
Ndio hivyo sasa.
Ndio hiyo. Unajua kuna wale ambao wanasema huyu aliimba kitu gani? Kwa ile mtu ambaye atasikia hii wimbo ina message fulani.